Sasa utulivu huu wa miaka 50 ndo labda umesababisha hili swali langu ambalo linafuata. Watu wanamuona Haji kama ambavyo umesema katulia, especially katika mahusiano, kwenye ndoa yako, kwamba umekaa na mke wako Zailisa kwa muda mrefu na mmefanya mpango wa anniversary, umeenda poa, lakini kipindi cha nyuma hapo watu walikuwa wanamuona Haji Manara ana wake wawili.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi yani umekuwa umerelax.
Mm.
Je, ni utulivu wa hii miaka 50 au ni Zailisa mwenyewe ndo hataki awe na mke mwenza, au kitu gani kimesababisha mmedumu alafu mambo yameenda fresh?
Miaka 2 nadhani sasa hivi eh?
Mwaka mmoja katika ndoa.
Mwaka mmoja. Okay.
Kwanza hakuna mwanamke yoyote ambaye anaridhia mumewe na wake wengi, hata kama sheria inaturuhusu.
Mm.
Ukiona watu wameoa wake wengi, wanawake wawili, watatu, wanne, kuna kuwa na vita vita ndani, sio rahisi hivyo, sio rahisi wote.
Msuguano kidogo.
Asilimia chache, labda kati ya wanawake 100 tuseme mmoja au wawili ndiyo ambaye anaweza akaridhia kwa moyo mmoja, lakini wengi hawaridhiki na kwa sababu ya nature ya kibinadamu ya wivu.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo nikisema mke wangu hajaridhia, yes, kama walivyo wanawake wote, hamna mwanamke anaridhia kuletewa.
Mm.
Mr.
Lakini kwa nini tumedumu kwa muda wa mwaka huu wa ndoa na miezi michache sana ya kuwa marafiki?
LG.
Ni ile ile, unajua kadri unavyozidi kukua kuna vitu unaviacha. Mimi sio mtu wa starehe, mimi natoa muda mwingi sana na familia.
Mm.
Zamani ilikuwa sitoi huo muda sana. Mimi siku hizi toka kazini kwangu, nimechelewa kuingia ndani ya nyumba mimi saa 8 mchana.
Okay.
Mm.
Hapo umechelewa.
Mchana.
Yes, hapo ndo lakini mimi saa 7:30, yani lazima nile nyumbani mchana.
Lunch.
Mm.
Lunch lazima.
Yeah.
Asubuhi lazima ninywe chai nyumbani kwangu.
Nyumbani, yeah. Wow.
Natoka saa 3, saa 4, naenda ofisini kwangu, kuna majukumu nayafanya, nikimaliza nyumbani.
Mm.
Nishafika nyumbani, napiga mpunga, napumzika kidogo. Unajua sisi wenye damu ya Kiarabu lazima ulale mchana, inaitwa kailula.
Mm. Mm. Mm.
Kulala mchana ni usingizi ambao unapata thawabu, watu wengi hawajui.
Mm.
Yaani ile kulala tu mchana ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Thawabu hizo.
Kwa hiyo na ukifanya jambo la sunna unaandikiwa thawabu.
Mm.
Mtume alikuwa akilala wakati mwingine mchana. Kwa hiyo mimi huwa napata thawabu za kulala mchana kwa maana ya kailula.
Yeah.
Nikiamka saa 10 nitafanya walking, nitafanya mazoezi na nini kidogo.
Mm.
Unajua mimi sipendi pendi matumbo, sipendi pendi mili minene. Baadaye na relax, napiga porojo na mke wangu, nafuatilia masomo ya watoto, unakagua madaftari, unacheza nao inapobidi, lakini muda mwingi niko na familia. Lakini pia mimi nina bahati, nyumbani kwangu hawaishi wageni. Yaani haiwezi kupita siku moja bila wageni. Kwa hiyo mara nyingi ndugu zangu, dada zangu, rafiki zangu wanakuja kunitembelea, wana swim wakati mwingine, basi maisha yanakwenda.
Mm.
Ndo ratiba yangu. Yaani mimi sina, ni mpaka nialikwe, kuna shughuli, kuna harusi, au sometimes unajua sisi hapa ni kwetu.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi Dar es Salaam huwezi kukaa siku 3 siku 4 bila kwenda kuzika.
Mm.
Adha Kinondoni ama Kisutu ama sehemu yote.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi saa 10 labda saa 9 hivi nikitoka nitaenda kuzika au kwenda kutembelea wagonjwa hospitalini.
Mm.
Tunafanya hivyo mara kwa mara, hasa Ijumaa. Moja maisha yetu ni kutembelea na kuwafariji wagonjwa kila
Mm.